Yaani huyu alichokikimbia mwenzie kitampata yeye. Mimi kusema kwamba niko sawa, niko fit na timu yangu yote. Nashukuru hapa msemaji wangu mkuu Dr. Waziri Muunzi na Hal Hamal Center, tuko salama. Mimi nataka kusema Tanzania, nadhani mnanielewa na mnaniamini, na nishafanya mengi ndani ya Tanzania, nishafanya mengi nje ya Tanzania. Ni bondia pekee niliyoleta mkanda mkubwa kutoka duniani ambao mkanda anaomiliki Floyd Mayweather, Mike Tyson, anaomiliki mikanda yote. Na vile vile mimi ndo nimeweza kuleta kuchukua China ambayo ni mji mkuu wa China, nimeweza kumpiga zero pick. Vile vile mimi napenda kushukuru wadau wengi kama K4S Security ikitusupport. Mimi nataka kusema waandishi wa habari, nataka muitikie. Ya file munu.
Asigale munu.
Afile munu.
Asigale munu.
Acholile.
Kachola.
Tukutane kesho.
Mabadiliko haya ya mpinzani wako yana athari yoyote?
Mabadiliko yana athari. Hayana athari yoyote kwa upande wangu. Mimi na imani Ustaz Waziri alishalipokea vizuri, ni timu yangu, yuko under management yangu. Kwa hiyo tuko sawa yani, tuko sawa. Tuko sawa yani, tuko sawa.
Kaandaliwa KO na yeye
Vizuri. Yaani jeneza lake lilomchongea ni jeneza vizuri. Mzalamo kalonga vilongwa vivo, vitendwa vivo. Yacholile kachola. Jina langu kwa sasa nimebadilisha, naitwa Dungu Dau Mwaka wa Kwela Utigise Sambi Ulagale. Asanteni sana.
Dula, hili jina umebadilisha wewe au kuna watu walibadilisha?
Yaani Wazalamo badala ya kwenda kumpiga mtu chuma kikali sana akakaa chini, ndipo nikabadilishwa jina nikaitwa Dungu Dau Mwaka wa Kwela Utigise Sambi Ulagale. Tukutane kesho tarehe 9.
Unawaambia nini sasa mashabiki wako kuelekea hili pambano kwa ajili ya kuweza kukusapoti? Tumeona support umepata leo katika Face Off. Kuelekea pambano sasa, usiku wa deni hauchelewi.
Yaani katika mashabiki, katika bondia mwenye mashabiki wengi Tanzania na wenye mashabiki wenye hela, Dullah Mbabe wa kwanza. Yaani hakuna bondia yote mwenye mashabiki wenye hela kama Dullah Mbabe. Dullah Mbabe ukiweka pambano kokote, matajiri wote watafika. Kwa sababu ukiangalia Azam wako hapa, nyinyi nini hao, kampuni gani hiyo hapo hiyo, Dar 24 mpo Dar es Salaam, mimi niko Dar es Salaam, ITV iko Dar es Salaam, UK iko Dar es Salaam, hawa nani K4S wako Dar es Salaam, Dullah Mbabe yuko Dar es Salaam. Ya file munu, ya sigale munu. Tukutane kesho.
Kwa kumalizia, tumeona
Na Mbabe, labda pengine unatarajia kumpiga raundi ya ngapi mpinzani?
Yaani yule knockout muda wowote. Yaani muda wowote knockout inapatikana. Yaani nzuri tu, sio ya kupepesa.
Nini kinakupa matumaini?
Najielewa, najiamini, niko sawa, niko fiti. Yaani bila majungu hakuna bondia kunipiga duniani. Kwa sababu ni bondia pekee niliwahi kucheza na bondia mkubwa duniani ni mimi peke yangu. Sababu nimeshacheza na Rock Alfred ndani ya Liverpool. Siku alocheza Man City na Liverpool mimi niko pale. Ambapo kabla COVID-19 haijaiti sana, mimi niko pale Liverpool. Kwa hiyo yani sijaona bado bondia yote Tanzania ambaye ashacheza na bondia wakubwa zaidi ya Dullah Mbabe.
Dula, kwa kumalizia kambi, mara ya mwisho pambano lililopita tuliona ulikuwa ukijifua na Wajeda. Safari hii
Yaani ndo pale pale, pale pale. Yaani pale pale. Niko pale pale na tunaendelea pale pale, na gym nyingine tumeongeza kile kama ukichukulia kama hapa Victoria Tanzanite Park floor ya 14 niko pale. Yaani ndio vile vile. Yeah.